Thank you so much. Hii mambo ya mafuta, DG I hope aliongea. Our only concern ni kwenda kwa barabara, kwa sababu William Samoei Ruto, kama kuna mwaga wa maandamano, awache kulia my friend. Niliona akilia akiwa Kisii. Huwezi kuwa ati kuna 5 bob inaachwa hapo, ati wewe unaweka na watu wako. Sasa wa Kenya wanaumia. Na wenye walituambia ati wanataka kusupport hii serikali ya William Samoei hadi 2032. Sasa hii mnalipa fare 2000.
Kabisa.
Next year mtakuwa mnalipa 3000. Mimi kutoka hapa hadi Murang'a itaenda miguu. Maisha ikikuwa ngumu kwangu.
Eh,
Nataka nione mtakaa hii Nairobi hii, mtajua mjui.
eh,
But tukue serious. Sasa hii mafuta ikiongezeka, everything ishaongezeka.
kabisa.
Sasa hii hebu jiulize, wewe unasema umefinyiliwa. Kuna mtu anaenda North Eastern kutoka Nairobi. Atanunua hata unga pesa ngapi? Tukue serious. Mimi niwashangaa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro aliongea sana jana usiku. Lakini the only thing nipata kwa hiyo highlight, kumbe wengine walikuwa wanafanya handshake waingize sampuli zao za mafuta. Sasa hii wa Kenya sisi tukue serious na tukue very smart. Hakuna mahali tunapelekwa na serikali ya William Samoei Ruto.
Ruto hakuna.
Hakuna mahali. Huwezi kuniambia ati unajengewa barabara unaambiwa ati Wakikuyu ndio wako na shida na wewe. Lakini fare wewe ndio iko nyumbani. Sasa mimi nikinunua unga 220 hata utanunua the same.
Eh,
But wewe sasa unakuja hapa William Samoei Ruto two term. Mimi sikwambia hata ukuje one term hadi niko, but you have your future. Sasa tunajua tunagharamika hapa chini. So mimi niambie viongozi wetu wa United Opposition wote tukae chini, tuende maandamano, tufunge hii Kenya mzima, tuone watu watatoa hizo pesa wanataka wapi.
kabisa.
Hakuna venye pesa inamatia mafuta unaweka pesa ambayo ni levy. Opiyo Wandayi, tukikuambia uresign uende nyumbani, sisi watu wengine wa United Opposition tunaambiwa watu wa Mount Kenya unataka kijana wetu aende nyumbani. Tuache hii ujinga kama wa Kenya. Hii ni ujinga tutaacha. Lee Kinyanjui anaambiwa enda nyumbani. Opiyo Wandayi the same thing. Lakini kuna wengine wanaguzwa ati kijana wetu ameguzwa, ati ameguzwa. Opiyo Wandayi akiingia kwa hii serikali tuliambiwa tunapeleka experts. Tuliambiwa tunapeleka experts. Sasa hii mafuta iko wapi? Yeye anajifanya ajui mambo ya G2G. Wakati ulikuwa hapo na wewe ni minister unajifanya aje hujui? Alafu unatuambia wengine small fish ati resign ende nyumbani. Sasa hivi wengine wame resign hata hatujui kunaenda aje. Hiyo story imeshaisha. But the big fish William Samoei Ruto, Opiyo Wandayi, Lee Kinyanjui bado wako kwa ofisi. Mnaokota mabillions, mnakuja kutupea token. Mnaenda Kisii, mnaenda kupea vijana dhao dhao. Unatuambia ati si ni two term. Alafu to make it worse, unaongea juu ya gari president mzima, unakituambia paraffin ya bodaboda. What kind of president is this? Wakenya tukue serious.
Eh,
Tukue serious this time. Saa hii hakuna mtu wetu. Saa hii tukuja kwa table si to discuss. Hakuna mahali tunapelekwa na William Samoei Ruto.
hakuna, hakuna kabisa.
Hakuna. Hakuna mahali huyu jamaa anatupeleka.
Danganyani.
Na kama huyu jamaa anaimba first term, hebu jiulize tukienda naye two term. Next year tukienda na huyu jamaa. Na sasa ameshikilia hii kiti, hataki kutoka.
Tutakufa wote.
My good friends, wananchi wenzetu, vijana, sisi si wajinga tena.
Eh,
Na tusipojipanga hii nchi into ashes. Into ashes. Ati mafuta tunakuliwa tu. Kwa nini president anaongea? Kwa nini kitu hataki ende kwa bunge idiscussiwe? The culprit waende jail. Hao watu wana resign, mtu anaenda kwa nyumba yake, kwa bibi yake, kwa watoto wake.
waende jela.
Why not committee? Why not kwa koti?
Kamiti direct.
So sisi viongozi wetu wa United Opposition, maandamano hata si next week, kesho.
Kesho, kesho asubuhi na mapema.
Asante sana.